Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro kimedai kuwepo kwa mchezo mchafu wenye lengo la kumuondoa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Siha anayetokana na chama hicho Frank Tarimo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi Julai 31, mwenyekiti wa madiwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi Vijijini Michael Kilawila amedai kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Siha Valerian Juwal amekiuka kanuni zinazopaswa kufuata wakati wa kumuondoa mwenyekiti wa halmashauri.
Chini ya kanuni ndogo ya kwanza na kanuni hii, halmashauri itatumia taratibu zilizotolewa katika taratibu za kumuondoa mwenyekiti zilizotangazwa na waziri mwenye dhamana kwenye gazeti la serikali kwa mujibu wa sheria. Sasa hizo zote kama hazijafanyika na au zimefanyika, tunarudi kwenye kanuni ya 4, kanuni ya 9, kanuni ndogo ya 9 ambayo inasema nini kifanyike kwa mujibu wa kifungu cha 36 kifungu kidogo cha 5 ya sura ya 287 ambayo inasema endapo mwenyekiti hataridhika na maamuzi ya baraza atakata rufaa kwa waziri kuhusu utaratibu uliotumika wa kumuondoa madarakani na sio vinginevyo. Utaratibu wa kuwasilisha rufaa umeelekezwa kwa mujibu kanuni ya 4 kifungu cha 10 na cha 11 na cha 12. Sasa mtiririko huo wote tukiuona ni kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya Siha hakufuata kanuni na taratibu na sheria zinazoongoza serikali za mitaa. Hivyo tunaona hakuna uhalali, ni ukiukwaji wa sheria.
Hata hivyo, mwanasheria wa CHADEMA ambaye ni diwani wa kata ya Ivaeni wilaya ya Siha Elia Kiwia amesema hoja ya kumuondoa mwenyekiti huyo imeonekana kuwa ya Chama cha Mapinduzi na si ya baraza la madiwani, jambo ambalo ni kinyume cha kanuni.
Kwamba ni hoja za CCM, sio hoja za madiwani, kwa lengo tu la kuitaka halmashauri. Lakini imeelezwa kanuni ya 82. Kanuni ya 82 imeelekeza wazi ni mambo gani ambayo yanaweza kumtoa mwenyekiti, sababu zipi zinaweza kumsababisha mwenyekiti wa halmashauri kutoka madarakani. Kama atakuwa ametumia nafasi yake vibaya, kushiriki katika vitendo vya rushwa, kushindwa kutekeleza majukumu yake, mwenendo mbaya wa ukosefu wa adabu au ulemavu wa kimwili au kiakili kwa kiasi cha kumfanya kushindwa kutekeleza majukumu yake kama mwenyekiti. Kanuni ndogo ya pili inasema hoja au sababu zitakazotolewa lazima iwe imetimiza masharti yafuatayo. Ni lazima itimize masharti haya. Kwanza, iwe na tuhuma mahususi yenye ushahidi na wa kutosha, iwe imetolewa maelezo kamili na yenye kueleweka kuhusu tuhuma anazohusika. Sasa mwenyekiti hajapewa tuhuma zake, hakuna maelezo yote ameshapewa, lakini kikao kinaitwa cha kutaka kumtoa. Na haya ili yathibitike, hayatokei hewani wala hayaoriginate kwenye chama. Ni lazima hoja hizo zingekuja kwenye vikao halali vya halmashauri.
Kwa upande wake, katibu wa CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Basil Lema amesema wanahitaji kuona sheria zinafuatwa katika kuendesha na kuongoza halmashauri za wilaya.
Sheria zetu zinafuatwa na zinaheshimiwa na viongozi wote wa vyama vya siasa, na kwamba vyama vya siasa vinashinda halmashauri kwa mujibu wa hizo kanuni. Lakini kwa mabadiliko ya hivi sasa ya kitu kinaitwa CCM mpya, tunafahamu na tumeridhika kwamba hawana aibu wala uoga wa kuvunja sheria kwa misingi ya kumdanganya rais kwamba anakubalika sana na chama chake kinakubalika sana. Tunafahamu na tumejiridhisha kwamba viongozi hata watumishi wa serikali wamesahau kufanya kazi ambazo wamezisomea kwa uweledi, ila wanaingia katika lindi la kumdanganya rais kwa kufanya kila tukio la kuvunja sheria ili wapandishwe vyeo na kupata bakshishi mbalimbali. Tukio la Siha la sasa hivi, hatuoni ajabu kusikia kwamba kwa mujibu wa maagizo, sasa sijui ni maagizo gani, lakini kwa mujibu wa maagizo ubabe ukatumika kuvunja halmashauri ya Hai ama kupindua uongozi wa halmashauri ya Hai ya Siha, samahani. Hatujisikii vibaya Wanaweza kufanya hivyo wanavyotaka, lakini wajue sisi tutasema ukweli wote.
Aidha, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Jonathan Mabiha amesema hawana sababu yoyote ya kuwahujumu wapinzani na kwamba chama hicho kinaheshimu misingi na utawala wa sheria.
Hatuna sababu, hatuna nia, hatuna mpango, hatuna lengo la kumtumia mkurugenzi kama wenzetu wa Chadema wanavyodai, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Siha kumhujumu au kumfanya ashindwe kuwajibika mwenyekiti wa halmashauri hiyo anayetokana na Chadema. Sisi tunaamini katika utawala wa sheria. Tunapozungumza utawala bora tunamaanisha utawala wa sheria. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya wilaya ya Siha wamejiorodhesha kwa mujibu wa kanuni, wamekidhi mahitajio la idadi wanayotakiwa ili liitwe baraza. Na kikubwa ninachojua hoja yao kwa barua walioiandika mwezi wa 4 na kwa barua ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu, nia yao ni kuzungumzia utendaji usioridhisha wa mwenyekiti wa halmashauri. Sasa kwa mujibu wa kanuni za halmashauri ambazo hazijatungwa na Chama cha Mapinduzi, zimetungwa na serikali na wao ni sehemu ya maamuzi hayo, wanayo haki ya kutumia kanuni hizo kuomba baraza hilo.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Siha Valerian Juwal hakupatikana ili kuzungumzia swala hilo baada ya simu yake ya kiganjani kuita bila majibu.